Makafiri miongoni mwa vita kubwa sana ambayo wanapambana nayo dhidi ya Uislamu ni kuhakikisha jambo la ndoa linapewa sura mbaya. Yani ni jambo, ni kampeni moja kubwa sana. Ndoa, jambo la ndoa linapewa sura mbaya, linapewa mionekano mibaya, na jambo la zinaa linapewa sura nzuri. Wewe fikiria, ni vijana wengapi wa bodaboda, vijana wanaofanya kazi, vijana waliomaliza form 4, wa kike na wa kiume, wanaofanya shughuli mbalimbali, wangapi ambao hawajaoa? Ni wengi sana, wengi sana hawajaoa. Lakini hao ambao hawajaoa wala hawajaolewa, angalia namna wanavyofanya zinaa. Lakini pili, angalia jamii namna gani inalipokea jambo la ndoa na namna gani inalipokea jambo la zinaa. Utaona ya kwamba jambo la ndoa limetengenezewa mazingira ni jambo moja zito sana, gumu, kiasi ambacho hata kijana akimwambia mzazi wake, baba nataka kuoa, yule baba atamtolea maneno makali, huna adabu wewe, wewe hata kutafuta chumvi hujaanza kutafuta, wewe umejipanga wewe. Kwani kujipanga na ndoa ni nini? Kujipanga na ndoa ni nini? Kujipanga na ndoa, sikuwa na uwezo wa kuingilia tu, kwani ndoa ni nini? Lengo la ndoa ni kujihifadhi na maasi. Sasa ni jukumu la mzazi kumsaidia mtoto wake wa kike na kumsaidia mtoto wake wa kiume aweze kuoa na aweze kuolewa. Ni jukumu la mzazi.